Sisi hatutofautishi kati ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nakumbuka kisa, aliitwa Muislamu kiongozi, akaitwa kiongozi wa Mayahudi na kiongozi wa Wakristo katika ofisi ya mfalme. Mfalme alipowaita hawa watu akawaambia, nasikia nyinyi mwashindana, mwavutana, kila mmoja asema kwamba yuko katika haki, kila mmoja asema kwamba mfumo wake ndio mfumo wa sawa. Hebu nielezeni huu ushindani wenu na munipe hoja za kile ambacho kama mwakitetea. Akaomba Myahudi, zungumza. Myahudi akasema atazungumza huyu Mnasara. Mnasara alipoambiwa zungumza na mfalme, Mnasara naye akasema mwache Muislamu azungumze. Muislamu alipokuja kuzungumza akasema maneno, akasema ya kwamba in kanatil janna, ikiwa hiyo pepo ambayo kwamba tuahidiwa sisi, yadkhuluha alyahudu, wataingia hawa Mayahudi, fa inna muslimuna dakhiluha, hata sisi Waislamu pia tutaingia katika hiyo pepo. Innahum amanu bi Musa, hawa Mayahudi wamemwamini Musa, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi pia Waislamu tumemwamini Musa alayhi salam. Wa in kanat aljanna, Muislamu akasema tena, na ikiwa hiyo pepo yadkhuluha an-nasara, wataingia hawa manasara hawa Wakristo, fa inna dakhiluha, hata sisi pia tutaingia kwenye hiyo pepo. Innahum amanu bi Isa, hawa wamemwamini Saidina Isa, wa innana amanna bihi aidha, hata sisi pia tumemwamini Saidina Isa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatutofautishi kati ya mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akamalizia akamwambia mfalme ya kwamba wa in kanatil janna, lakini ikiwa hiyo pepo nadkhuluha nahnu almuslimun, tutaingia sisi Waislamu katika hiyo pepo, fala yadkhuluha an-nasara wala alyahudu, hakuna mnasara ataingia wala myahudi hataingia katika hiyo pepo. Mfalme akamuuliza kwa nini? Yawaje akiingia myahudi wewe Muislamu utaingia? Yawaje akiingia mnasara wewe Muislamu upo, lakini unapoingia wewe wenzako hawamo? Akasema innana amanna bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sisi tumemwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hawa Mayahudi na Manasara wamekataa kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sisi mtume wao tumemwamini, lakini wao mtume wetu hawajamwamini. Ikiwa wataingia peponi sisi tuko nao, lakini tukiingia sisi wao hawako na sisi.